Niwaambie ukweli wa Mungu.
Nta muntu wokwambara mini ngo yerekane akabutura k'imbere, uwo muntu ngo abe ariko aragendana n'Imana.
Hakuna mtu anaweza vaa mini skirt aonyeshane panti. Huyo mtu awe anatembea na Mungu.
Imana iba yaramugaye, iba yaramutaye.
Mungu amemtupa mbali.
Nta muntu wokwambara mini ngo yerekane ubusa bwe, ngo uwo muntu ngo abe akihakorera Imana.
Hakuna mtu anaweza vaa mini skirt aonyeshane uchi wake. Huyo mtu awe anatumikia Mungu.
Nta byihuduma, nta by'amahimba y'ubu nyine ngo yaye ngo ijuru ngo rizojamo, ngo Imana niyo izimenya imitima.
Hajui huduma, hajui maombi, hajui mambo ya kusema Mungu anajua moyo.
Turayizi, turayizi ndimwo ndakiranutse, kandi nitaja Amerika nzaja mu Kanono cyangwa mu Rurambo.
Hiyo ni process niko ndani na niko na haki pale. Na kama siendi Marekani, nitaenda Kanono ama Rurambo.
Yesu ahabwa icubahiro.
Yesu atukuzwe.
Abagabo bagumura ikanisa baza barigumura gutya rigasa, ariko iyi Imana yakwemeye izivuga ngo nyirasa umukozi waje mwiza,
Waume wa kuasi kanisa wanafanya kanisa watu wanaasi, lakini Mungu anapokukubali tu, ninaona mtumishi wangu mzuri pale.
bamagira ngo hwi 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 hwi.
Wanafanya hivyo, wanachenga chenga.
Murabizi amakuru aza atindi akiri mu bagabo,
Mnajua habari zinakawia zikiwa kwa waume, lakini zikifika kwa kina mama inakimbia zaidi ya upepo.
ariko iyo ageze kuri ba mama aza yiruka kurusha umuyaga. Ni ukenera ko inkuru yawe igenda neza, yitamika umumama umwe amaze urebe ngo inkuru iriruka.
Ukitaka habari yako itembee vizuri, pea mama mmoja uangalie vile itakimbia.
Bama bavuga ngo turashaka inyama, turashaka inyama, turashaka no
Wakasema tunataka nyama, tunataka nyama, sisi tunataka.
Guruma hata usiyafanye
Yote bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote bado nitaamini.
ima. Uko ni ukuri kw'abakristo.
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Abaroma 15 n'umurongo wa 7 naho honyine dusoma gusa,
Warumi 15 mstari wa 7, ni hapo tu tutasoma
iyi verisi imwe gusa.
huo mstari moja tu.
Abaroma
Warumi
15 n'umurongo wa 1. Bosco Kwizera nawe ngo dusomera.
15, tusomee Bosco.
Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ni we cyitegererezo cyacu cyo kutinezeza.
Yesu ndiye kielelezo chetu cha kutojifurahisha.
Twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye, ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we.
Aho ni he wasoma?
Ni ku murongo wa kabiri ngeze.
Abaroma navuze 15 umurongo wa 7
Oh.
Warumi 15 mstari wa 7.
Wonyine gusa.
Mstari moja tu.
Navuze wa kabiri.
Nimesema wa kwanza.
Yo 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 yo, mumbabarire, 7.
Ni 7.
Aringizenya. Ngayo.
Bibiliya iravuze ngo
Bibiliya iravuze ngo nuko mwemerane
nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye,
kuko Kristo nawe yabemeye, kugira ngo Imana ihimbazwe.
kugira ngo Imana ihimbazwe. Amen.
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 Subiramo bose, ube ngutibura mikrofone ho gato.
Rudia.
Bibiliya iravuze ngo
Bibiliya iravuze ngo nuko mwemerane
nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye, kugira ngo Imana ihimbazwe.
kuko Kristo nawe yaratwemeye, kugira ngo Imana ihimbazwe.
Amen.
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 Mfite amashimwe manini cyane,
Nina shukrani kubwa sana.
kandi amashimwe yanje avuye ku mutima.
Na shukrani zangu zatoka moyoni.
Ndanezerewe kuba ndi muri uru rusengero.
Nafurahia kuwa katika kanisa hili.
Ibihe biza bizunguruka
Nyakati huwa zinazunguka.
bikaruha bikageza umuntu ahantu atokwigejeje wenyine.
Mwisho inafikisha mtu mahali angejifikisha mwenyewe.
Imana yaciye muri za bakiza
Mungu alipitia kwanza wakizaa.
Aposo Nteziryayo yaratwemerera ko tuba hano,
Mtume akatukaribisha tuwe hapa.
abashumba bari kumwe nabo baremera.
Wachungaji wako naye pia wakakubali.
Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo
Mungu wa Abrahamu, Isaki na Yakobo awape baraka.
ibaheze umugisha. Nteziryayo twaherukanye kera, nimvuga Nteziryayo ndashize aka Aposo ntiyagira ugwa,
Nikisema mtume kwa jina lake kusiwe na mtu wa kukwazika.
ariko nako kagomba kuhaja, reka ngashireho kataja gukwaza.
Lakini hata hivyo hata nitumie jina hilo.
Twarabanye ahantu i Burundi, ahantu bita Imwaro.
Tuliishi mahali Burundi.
Baza banakunda kumbwira ngo turasa.
Wanapenda kuniambia tunafanana.
Nawe baza babikubwira.
Sijui kama naye wanamwambia hivyo.
Rero twarabanye cyane.
Tumeishi naye muda mrefu.
Ariko icyo gihe nje sinasengaga.
Lakini wakati huo mimi sikuwa naomba.
Nari nk'umubandi wo.
Nilikuwa mtu tu pale.
Ariko ibo bagasenga cyane tukabasakuriza.
Lakini wao walikuwa naomba sana, sisi tunawapigia kelele.
Aye. Si nguyu.
Ndiye huyu.
Twagaza dusakuza mu materaniro cyane.
Tulikuwa tunapiga kelele sana kwenye ibada.
Ariko ndashima Imana ko yabaye apostle.
Lakini nashukuru Mungu maana amekuwa mtume sasa.
Kubera umuntu wasenze Imana.
Kwa sababu ya mtu aliyemwomba Mungu.
Imana ntizimureka.
Mungu hawezi muacha.
Kandi Imana ntizireba umutumba.
Na Mungu angalii.
Imana ntizireba uburebure.
Mungu angalii urefu.
Imana ntizireba ubunini.
Mtu angalii ukubwa.
Imana izayitegereza mu mutima.
Mungu anatazama moyo.
Imana ya Aburahamu na Isaki
Mungu wa Abrahamu, Isaki na Yakobo akubariki.
Madamu wiwe narebye mbona ntiyaje.
Mke wake nimetazama nikaona hayupo.
Nawe ni umuririmbyi twaririmba.
Naye ni mwimbaji tuliimba pamoja.
Ejo naza nawe nzamushimira.
Kesho akikuja naye nitamshukuru.
Rero kuba twabonanye turi mu rusengero ayoboye.
Hivyo kuwa tumeonana akiwa kanisani anamuongoza.
Imana yishimye.
Mungu asifiwe sana.
Abayobozi bandi sinarimbazi.
Viongozi wengine sikuwa nawafahamu.
Ariko turava hano twafashe nimero turishyura.
Lakini tutatoka hapa tumechukua namba zenu tuwe marafiki.
Ndabizi ko turakundana.
Najua tutapendana tu.
Turakundana kuko nabonye nabo ari abandi basazi.
Tutapendana maana nimeona wao pia ni watu kama mimi.
Basariye muri Yesu.
Watu ambao wamekuwa kitaa katika Yesu.
Ngaba barevera bakenewe muri iki.
Ni hao mareverend tunahitaji siku hizi.
Hapana barevera b'imisaraba.
Sio wale wa misalaba tu.
Muzi ko hari abarevera batagiha Imana icubahiro.
Mnajua kuna wachungaji wapatii Mungu utukufu tena.
Hari abandi batagikoma amashi.
Kuna wengine wapigi makofi. Anapiga tu kwenye simu yake ya iPhone.
Ukagira ngo iPhone iraturika.
Unafikiria iPhone itapasuka.
Ariko Imana ibaheze umugisha.
Lakini Mungu awabariki sana.
Ko mubamukorera Imana.
Maana nyinyi mnatumikia Mungu vizuri.
Ndashima Imana kuri mwene data Ruboneka na Kamusore.
Nashukuru Mungu kwa ndugu Ruboneka na Kamusore.
Abene data Kamusore twamenyanye ko mu 2000 na kangahe?
Kamusore sijui tumejuana mwaka wa 2000 na ngapi?
15.
Mwaka wa 2015.
Atuye ahantu mu Ruhengeri.
Alikuwa anaishi huko Ruhengeri.
Kandi twamenyanye mu ivugabutumwa.
Na tulijuana tu kwa kazi ya Injili.
Imana ishimwe nawe ko wakomeje.
Mungu asifiwe maana umeendelea na hiyo kazi pia.
Ruboneka twamenyanye mu 2000 n'imisaga aho hejuru.
Ruboneka pia tumejuana 2000 na ngapi pale.
Nawe yaje kubwiriza ku rusengero iwacu.
Alikuwa amekuja kuhubiri kwa kanisa kwetu.
Ahantu twari dutuye ku Kibuye.
Mahali tulikuwa tunaishi Kibuye.
Nuko nawe turakunda.
Ni hivyo naye tukapendana.
Nawe Imana ishimwe ko ugikomeye.
Nawe Mungu asifiwe maana una nguvu bado.
Bosco twazanye Imana ishimwe nawe ko
Bosco tumetembea pamoja, ubarikiwe sana na Bwana.
Umwana mwiza cyane.
Wewe ni mtu mzuri sana.
Shawu hari urubanza ruza rujana hari urubanza ruza ruvamo imanza zibiri.
Kuna kesi ambayo inatoka kesi mbili ndani.
Wumvishije?
Umesikia? Umeelewa?
Urebe, urebe iriya bakobwa, urebe ntarashaka uze ureba, ureba.
Hajaoa, hivyo uendelee kutazama wasichana pale.
Uraguma gusa mu gisirimba gusa ibintu biza bikemukira mu
Usikae tu hapa, uendelee kutazama pia wasichana.
Uyu ni umusore mwiza ukunda Imana.
Huyu ni kijana mzuri ampendaye Yesu.
Kuba twarazanye Imana ikwezi.
Kutembea nawe sasa, ubarikiwe sana na Bwana.
Turashima Imana ku bwa Dawudi.
Tunashukuru Mungu kwa David.
Dawudi mukomere Imana amashyi kubera
David, mpigie Mungu makofi sana.
Ninde mucuranzi wa hano?
Ni nani mpiga kinanda wa hapa?
Niwe.
Yeye.
Ni wowe wa? Kutawuvuga. Noneho ga uko uyu mucuranzi aje, hari hari utuntu ushogora umushogore mu tuntu katungana.
Vile mcheza kinanda anapokuja, Kuna vitu unatoa kutoka kwake na upokee vitu kutoka kwake.
Nawe uzosigara n'Imana igume iguhishurire.
Uwe na kile utabaki nacho basi.
Rero Imana ya Israeli ishimwe ko twaje tugashika amahoro.
Mungu wa Israeli asifiwe, maana tumekuja tukafika salama.
Ndashima Imana ku bwa mwene data uri hano imbere.
Nashukuru Mungu kwa ndugu yuko hapa mbele.
Ngwino hano.
Njoo hapa.
Uyu mugabo
Huyu mme,
ese ndakuruta?
Sijui kama ninamzidi umri.
Nzakuruta cyangwa se unduta?
Sijui nani aliye mkubwa kati yetu.
Nzamurutaho bukeye uyu ngo.
Ninamzidi umri kidogo tu.
Ni mwene wacu.
Ni ndugu yetu
muri Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Twatandukanye kera.
Tuliachana kitambo sana.
Ndamubonye hano ndishimye.
Nimemuona hapa nikafurahi sana.
Warashize.
Umenona.
Warashize.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu asifiwe sana.
Imana ishimwe ko yakugiriye neza.
Mungu asifiwe, alikutendea mema.
Madamu yaje se?
Je, mke wako yupo?
Eh?
Hayuko.
Ntiyaje. Ejo uzomubwira aze turamukanye tumenye.
Hajakuja bado. Kesho mwambie aje tusalimiane.
Yeme inshuti n'abavandimwe mwese turishimye
Marafiki, ndugu nyote tunafurahi sana.
Boni Imana ishimwe ko twabona.
Mungu asifiwe maana tumeonana.
Rero noja ku muntu mwene data n'umukristo wacu kuri Goma.
Ndugu hapa ni Mkristo wetu kule Goma.
Nawe twaramuyoboye.
Naye pia tumemuongoza.
Azasengera hano.
Sijui kama ni mshirika wa hapa, hapana.
Imana ishimwe nawe ko turi kumwe.
Mungu asifiwe nawe maana tuko pamoja.
Reka ndekere gutyo.
Acha niachie hivyo.
Abandi bose Imana ibaheze umugisha.
Wengine wote Mungu awabariki sana.
Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwiye.
Biblia neno la Mungu limetuambia.
Ariko uri tayari mama? Uri tayari? Kutawikiriza?
Nikirije.
Sa ngiye kwiruka rero umuntu usobanura azagenda uko umuvuga butumwa agenda. Kandi nabonye yambaye ikirato, niwe wa mbere. Niwe wa mbere mbonye gutya. Imana igufashe kandi iguhe imbaraga.
Amen.
Imana ishimwe mama.
Amen.
Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwiye kugira ngo dusigire apostle nawe aje kutuganirira.
Biblia neno la Mungu limetuambia ili tuatie mtume nafasi pia.
Riratubwiye ngo twemerane ngo kuko Kristo nawe yatwemeye.
Imetuambia tukaribishaneni maana Kristo naye ametukaribisha.
Ariko njyewe simvuga ngo twemerane.
Lakini mimi sisemi tukaribishaneni.
Ndavuga ngo twemerwe n'Imana.
Nitasema tukaribishwe na Bwana.
Titwavuga ngo amen.
Tuseme amen.
Kwemerwa n'Imana.
Kukubaliwa na Bwana.
Abantu bo kwemera kandi bwaca bakakuva.
Watu wanaweza kukubali alafu baadaye wakuache tu.
Abantu ni abantu.
Watu ni watu.
Ni ejo ndabivuzeho.
Kesho nimesema kuwahusu.
Abantu ni beza cyane.
Watu ni wazuri sana.
Ugomba gukunda abantu cyane.
Lazima upende watu sana.
Ugomba kuganira n'abantu cyane.
Unafaa kuongea na watu sana.
Kubera abo bantu n'Imana yuzuye ibarimo.
Kwa sababu hawa watu ni Mungu kamili aliye ndani yao.
Kuko abantu benshi bari mu kuvuga ngo ntibakunda abantu.
Watu wengi wanasema hawapendi watu.
Ni ukuvuga ngo bawanze n'Imana.
Ni kusema umemkataa Mungu pia.
Rero turi abantu mu shusho, ishusho y'Imana iturimo.
Sasa sisi ni watu kwa sura, sura ya Mungu iliyo ndani yetu.
Ariko abantu rimwe na rimwe bamwe badafite ishusho ya Yesu bazahemuka bakava ku bintu.
Lakini watu Mara nyingi wengine ambao hawana sura ya Yesu huwa wanasaliti watu, wanatoka kwa mambo.
Abantu mwasezeranye amasezerano akomeye bagahemuka.
Watu walioagana agano kuu wanaachana. Lakini
Ijambo ry'Imana ryavuze ngo tubemere,
neno la Mungu linasema tuwakaribishe tu, maana Kristo naye alitukaribisha.
ngo kuko Kristo nawe yatwe. Sunzu yigeze kuvuga ijambo rimwe riranezeza cyane.
Reverend Sunzu amesema neno moja likanifurahisha sana.
Twari Bujumbura.
Tulikuwa Bujumbura.
Aravuga ngo abantu ntibakicemera icundi muntu amurusha.
Akasema watu siku hizi wakubali kile mwingine anamzidi.
Ruboneka.
Ruboneka.
Ndaguma mutange urugero ni inshuti yanjye.
Nitaenda niseme mfano wako maana wewe ni rafiki yangu.
Ruboneka arandusha kuririmba inshuro 12,000.
Yeye ananizidi kuimba mara 12,000.
None ukunogenda impaka ngo Ruboneka ndandusha.
Sasa hivyo naweza jadiliana kweli anishindi kuimba?
Kwa ndeba.
Mbona unaniangalia?
None wogenda impaka nguranganya na Ruboneka.
Unaweza jadiliana kwamba unatoshana naye kuimba kweli?
Ahubwo wotera ikora sigashira.
Unaweza imba chorus ishe basi.
Aya, naje niko.
Na mimi ni hivyo pia siwezi.
Sunzu aratubwira.
Reverend akatuambia hivi.
Aravuga ngo abaturage b'i Burundi bo mu giturage iriya ruguru.
Raia wa kule Burundi huko juu milimani.
Ngo bavuze ko baturusha gukora amakara.
Wakisema wanatuzidi kutengeneza makaa.
Ngose ngo bo mu gisagara twopinga
Watu wa huko tutasema kweli tunakataa.
Yewe umuntu nazoza kurusha ikintu.
Mtu akikuzidi kitu, hakika kubali kwamba anakuzidi.
Ni ukuri uza wemera ko akikurusha. Umwemere mu mpano ye.
Umkubali katika karama yake.
None nk'uyu mumama k'Igiswahili avuga, ko gusobanura asobanura, hari abotobishobora.
Sasa kama huyu mama Kiswahili anachonena, kutafsiri anakotafsiri, kuna wale hawawezi.
Titwavuga ngo amen.
Amen. Lakini Biblia imesema tukaribishaneni kama vile Kristo nasi alitukaribisha.
Bibiliya yavuze ngo twemerane ngo kuko Kristo natwe. Titwavuga ngo amen.
Tuseme amen.
Igiswahili ca hano sinzi sinkijamo kuko
Kiswahili cha hapa sitaingilia sana maana
nico kiza kivuga neza kurusha icacu capfiriye iriya hakurya nduzi.
ndicho kizuri kuliko cha kwetu kilichofia huko.
Bibiliya ijambo ry'Imana riza rivuga abagabo bemewe n'Imana kandi Imana irabirata.
Biblia neno la Mungu inasema waume waliokubaliwa na Bwana na Mungu akajivunia wao.
Muzi aho wemerwa n'Imana, Imana ikavuga mu ijuru ngo nemeye naka.
Mnajua anayekubaliwa na Mungu mbinguni anasema namkubali fulani.
Yavuze abagabo batatu.
Alisema waume watatu tu.
Yaravuze ngo Nowa, Yobu na Daniyeli.
Alisema Nuhu, Ayubu na Danieli.
Iravuga ngo mwe abagabo muri ibihumbi.
Hao watu ni wa ajabu.
Tekereza ijuru ryicara rikavuga ngo ndakwemeye.
Tafakari mahali mbingu inaketi inasema hivi, Na kukubali.
Yeme twemerwe n'Imana muri uyu mugoroba.
Tukubaliwe na Bwana jioni ya leo.
Mu izina rya Yesu Imana itwemere.
Jina la Yesu Mungu atukaribishe kwake.
Hari abantu baza batamba, hari abantu baza baririmba, hari abantu baza basenga, hari abantu batanga amafaranga cyane, ariko Imana itiravuga ngo ndamuzi.
Kuna watu wanachezea Mungu. Kuna watu wanaimba. Kuna watu wanaomba. Kuna watu wanatoa pesa sana. Lakini Mungu hajasema huyo namsikia.
Ni ukuri kw'Imana ni Hari abantu baza baterana kuwa kabiri, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu,
Hakika ya Mungu hiyo ni kweli. Kuna watu wanakusanyika Jumatano, Jumanne, Alhamisi kila siku hadi Jumapili.
kugeza ku cyumweru, ariko Imana ikavuga ngo uriya simu.
Lakini Mungu anasema yule simjui.
Kuraruhira ubusa.
Unachokea bure.
Saba Imana, Imana ikwemere.
Omba Mungu, Mungu akukubali.
Imana nikwemera, izakwemeza n'abantu.
Mungu akikubali atakukubalisha watu pia.
Taco wokora ngo abantu bakwemere.
Hakuna kile unaweza fanya watu wakukubali.
Taco wokora ngo abantu bakumve.
Hakuna unachoweza kufanya watu wakusikie.
Taco wokora ngo abantu ubanezeze.
Hakuna unaweza fanya upendeze watu.
Ariko iyo wemewe n'Imana,
Lakini unapokubaliwa na Yesu, Mungu anaambia wale watu wanakusikia, wanakubali, wanafanya hayo unasema.
Imana izibwira baba bakumva, bakemera, bagakora ibyo uvuze. Kubera iki?
Kwa nini?
Hari umugabo wemeye ushinzwe kwemeza abandi.
Kuna mume aliyekukubali ambaye anafaa kukubalisha watu kukubali.
Nimureke twemerwe n'Imana.
Muache jameni tukubaliwe na Yesu.
Twavuga ngo amen.
Tuseme amen.
Igisirimba
Hii mchezo wa kumchezea Mungu ni nzuri sana, tena naipenda sana, lakini ukicheza bila kukubaliwa na Bwana ni zero, sufuri.
ni cyiza kandi ndagikunda, ariko nukibyina utemewe n'Imana ni zero. Umuririmbyi yararirimbye, aravuga ngo labda siku hiyo ni karibu, nitakapokwenda nitahama, sitaona tena majaribu, nitajazwa na kumtazama.
Mwimbaji aliimba akasema hivyo, Amen.
Abemewe n'Imana tuzabona Imana.
Wanaokubaliwa na Bwana Tutaona Mungu.
Basaza bemewe n'Imana, abamama bemewe n'Imana, abasore bemewe n'Imana, Imana izitwirata.
Wazee waliokubaliwa na Bwana, wamama waliokubaliwa na Bwana, vijana waliokubaliwa na Mungu. Mungu anajivunia sisi.
Kavuga ngo ndarebye muri Mwiki, mbonye umugaragu wanje aho.
Anasema nimetazama Mwiki nikaona mtumishi wangu pale.
Ese hari ubwo uza usenga ukumva fier yo kuvuga ko Imana yakwemeye?
Je, kuna vile unaomba unasikia maringo kwamba Mungu amekukubali?
Hari abantu bazaga gusenga bagasenga nk'ibintu biteye ubwoba, nk'iterabwoba.
Kuna watu wanaenda kuomba, wanaomba vitu vya kuhofisha.
Oya, Imana si ikintu gikomeye giteye ubwoba.
Mungu si kitu cha kuhofisha pale.
Imana ni umubyeyi wacu.
Mungu ni mzazi wetu.
Kurya umuntu azaje imbere ya se, ukamubwira ngo papa, ndashaka urukweto, niko tuzatubwira Data wo tukamubwira ngo papa, kora kino.
Vile unaenda mbele za babako, unamwambia papa, nataka kiatu. Ni hivyo tunaambia Baba wa mbinguni, tunaambia Baba, fanya hii.
Ngo Mana uteye ubwoba nk'imbwa.
Baba unahofisha sijui kama nini.
Iteye ubwoba ku banebwe, ariko ku bana b'Imana twebwe turasabana, turabana.
Anahofisha kwa wadhaifu, lakini kwa wana wa Mungu Sisi tunashiriki naye.
Yeme twemerwe.
Jameni, tukubaliwe, Tukubaliwe na Bwana.
Twemerwe n'Imana. Abantu bari mu gushaka ngo bemerwe n'abantu.
Watu wanatafuta watu wakubali,
Abantu bagashaka ngo batwazwe ibitabo.
Wanataka wabebeshwe vitabu, Wanataka waketi mbele watu,
Abantu bagashaka ngo bicare imbere. Abantu bagashaka ngo batere korasi bababone.
Watu wanataka waimbe wimbo waone.
Uko ari korari,
Hivi kuna kwaya,
hari abaririmbyi batoheza abaririmbyi ba Umoja mikrofone.
Kuna waimbaji hawezi patia waimbaji wa Umoja kipasa sauti.
Aza yama yigundira ukagira ngo yarayiguze.
Anaikwamilia unafikiria ameinunua.
N'iyi kanisa rekura mikoro, reka abandi baririmbyi baririmba.
Acha waimbaji wengine waimbe pia.
Nushaka uyigundire, imba Imana itakwemeye, Imana izoyikwaka.
Ukitaka uikwamilie, kama Mungu akukubali, Mungu atakukataa tu, atakunyang'anya.
Imana izokwaka mikoro.
Mtu atakunyang'anya kipasa sauti. Mungu amen.
Nimba uri umunyamasengesho, ushaka ngo abantu bakwemere, utemewe n'Imana, Imana izokureka.
Kama we ni mwombezi, unataka watu wakukubali na hujakubaliwa na Mungu, Mungu atakuacha.
Nimba uri umumama, ushaka ngo abandi bamama bakwemere, ukuri kw'Imana ntibazokwemera.
Kama we ni mama, unataka wamama wengine wakukubali, Hakika ya Mungu hawatakukubali.
Bazagupinga bakurwanya, kubera ko ushaka ngo bakwemere.
Watakupinga wakupiganishe, maana unataka wakukubali.
Ariko emera Imana.
Lakini Mungu, ukikubaliwa na Mungu, Mungu atakukubalisha wengine pia.
Niwemererwa n'Imana, Imana izokwemeza abandi bantu. Twavuga ngo amen.
Hatuwezi sema amen.
Ni iki kintu wokora kugira ngo wemerwe n'Imana?
Ni nini unaweza fanya ili ukubaliwe na Mungu?
Ndabanza mbabwire abantu babiri bemewe n'Imana.
Niwaambie watu wengine wawili walikubaliwa na Bwana.
Imana mbabwire ibintu bibiri Imana yambwiye twokora Imana ikatwemera.
Vitu mbili Mungu ameniambia tunaweza fanya ili atukubali.
Hari umugabo bita Mose.
Kuna mume anaitwa Musa.
Uriya mugabo yakoze ikintu gikomeye
Yule mume amefanya kitu kikuu sana
kuruta ibyo abandi baba bakora ubu nyine.
zaidi ya yale watu wanafanya kwa sasa.
Mose avuka habaye ibibazo.
Musa Alipozaliwa kulikuwa na matatizo.
Abagore b'Abaheburayo barabyaraga bakica abana b'abahungu bakareka abakobwa.
Wanawake wa Ibrania walikuwa wanazaa wanaua watoto vijana, wanaacha wasichana.
Iryo tegeko ryari ryarasohotse ku mwami wa Farawo.
Maana ilikuwa amri ya mfalme Farao.
Ngo bukeye nyina amubyaye asanga n'urwana rwiza ruteye
Baadaye mamake alipomzaa akaona ni mtoto mzuri sana.
Yarusimbiza akavuga ngo data we,
Akimrusha hivi anasema baba yangu wewe.
Farawo akwice.
Farao akuue kweli.
Bagashaje amezi 3.
Miezi 3 ilipofika,
Bakora akantu kameze nk'agatunga, reka mvuge gutyo.
wakatengeneza kakitu kama kakikapu, niseme hivyo.
Bamushiramo kuko bari babuze aho bamuhisha.
Wakamweka ndani maana walikuwa wamekosa mahali pa kumficha.
Barajana bajana ku ruzi.
Wakampeleka mtoni.
Ngo bamare kumushitsaho abwira mushiki batuze umurangiza.
Walipomfikisha akamwambia dadake, wewe unamtazama.
Ngo akareba.
Akaangalia.
Imana nyiribihe.
Mungu mwenye majira.
Imana izayemeza abantu ibintu.
Mungu anayekubalisha watu vitu.
Ngo ibwira umukobwa wa Farawo.
Akaambia msichana wa Farao.
Mushiki wa Farao, umukobwa mushiki we.
Msichana wa Farao.
Umukobwa wa Farao.
Msichana wa Farao.
Iramubwira ngo va muri piscine.
Akamwambia toka kwa swimming pool.
Genda uje koga ku ruzi yewe.
Enda kuoga mtoni.
Kandi mbabwize ukuri Abantu ubu nyine bokoga mu ruzi ni bake.
Na niwaambie ukweli wa Mungu. Watu sasa wa kuoga mtoni ni wachache sana.
Ubu nyine dusigaye tuja muri piscine.
Kwa sasa tunaenda kwenye swimming pool tunaoga.
Ariya mazi ya piscine niyagira ubucafu kurusha andi mazi yose
Ile maji ya swimming pool ndio ina uchafu kuliko maji mengine yote duniani.
Ariko gusa kuko baza bayatangamo ifaranga.
Lakini maana unatoa pesa pale.
Abantu bakamavuga ngo niyo afite isuku.
Watu wanasema ndio iko na usafi.
Isuku ya hehe?
Usafi ya wapi?
Amazi yogeramo abantu ibihumbi bagacishamo imiti gusa.
Maji watu elfu na elfu wanaoga ndani. Vipi unafikiria hivyo?
Reka mbabwize ukuri.
Niwaambie ukweli.
Uruzi rutemba rugira amazi meza.
Mto unaotiririka una maji mazuri.
Kubera ko amabi aza kuba akagenda akaza agenda.
Maana mabaya inaenda tu.
Ngo aja ku ruzi.
Akaenda mtoni.
Ngo ahagere.
Alipofika kule Akaangalia kikapu.
Warangiza agaseke. Abwira abagaragu ngo nimugende mukaze.
Akawaambia watumishi wake mwende mniangalilie ndani.
Ngo bagakuyemo basangamo ngo icana cya giseka.
Walipomtoa ndani wakakuta kitoto kinacheka.
Buriya abana ntibagira ikibazo.
Watoto wananga shida vile.
Hari umubyeyi nabonye wazanye umwana w'uruhinja hano.
Kuna mzazi nimeona ameleta mtoto mchanga pale.
Uruzi uwo mwana wawe mama?
Unaona mtoto wako mama?
No musimbiza yoseka
Nikimrusha atacheka kama anachekea babake.
Kuko iwe taramenya ikibi n'iciza.
Maana yajui kizuri na kibaya bado.
Imana ngo itibura imbabazi mu mutima w'umukobwa wa Farawo.
Mungu akashusha rehema kwa moyo wa msichana huyo.
Yamatangira kugisimbiza.
Akaanza kumrusharusha huyo mtoto.
Tata we.
Baba we. Kuna watu nasikianga wanadekeza watoto. Anaita mtoto mnyama, baadaye mtoto anakuwa mnyama tu. Kwa sababu ya rehema nyingi amekuwa nazo.
Ntabwo mwumva bashekerera gutyo.
Hakuna wale unasikia wanadekeza watoto hivyo.
Gitata, kigurube, gicece. Amaza umuntu akamanezerwa akamayuzura umwuka. Ukamubona umubyeyi yagiye
Unaona mtoto anafurahishwa na kumuita mtoto majina.
Nta cyaha yakoze.
Hakuna dhambi amefanya.
Oya, ye ni imbabazi.
Hapana, ni rehema tu anazo.
Akabura gukundi yongera umwana.
Anakosa ya kumfanyia mtoto.
Akamusimbiza.
Anamrusha rusha tu.
Usi ziriya mbabazi.
Ile rehema.
Ziriya mbabazi nizo data dukunda.
Zile rehema anapenda.
Ziriya mbabazi nizo Imana izitugirira.
Ndizo Mungu anazo.
Ngo umukobwa wa Farawo ngo yuzuzwa imbabazi.
Msichana akajaa hizo rehema, msichana wa Farao.
Ngo abwira wa mwana wari kumurinda ati se mama,
Yule mtoto akamuuliza,
muri bariya bagore hari umuntu worera uno mwana nkazamuhemba?
Kwa wale wasichana mama, kuna anaweza lea mtoto ni mlipe?
Ati, hari umugore nzi wo mwonsa kandi yomurera.
Msichana akamwambia ndio, kuna mama anajua anaweza mlea na mnyonyeshe.
Aragenda asa na nyina wa Mose.
Akaenda akaleta mamake na Musa.
Ati se mukecuru we, worera uno mwana neza?
Mama we, Unaweza lea mtoto vizuri?
Ati ndamurera kandi nzoza mwonsa.
Ati nitamlea hata nimnyonyeshe vizuri.
Tuzomu oya, ntugire ikibazo nzomurera.
Nikamwambia sitamfanyia chochote kibaya. Akamwambia
Mose yarezwe na nyina
Musa aliyelelewa na mamake Kwa sababu ya mpango wa Mungu tu.
kubera umugambi w'Imana. Ngo amare kumurera, ngo akazahembwa.
Baada ya kumlea Alikuwa analipwa.
Mwarimu abona aho umuntu arera umwana we, Yamara agahembwa.
Mliona mahali mtu analea mtoto wake alafu analipwa?
Ngo arahembwa.
Akalipwa.
Eh?
Imagine.
Kandi aje ibwami.
Na akaenda kwa ufalme.
Ava mu baretwa, arya iby'ubwami, Akabwira Mose ngo Mose, niyo mpawe mpembwa data, ndi nyoko, ndi nyoko.
Akatoka kwa utumwa, akakula chakula ya ufalme. Anaambia Musa, Musa we, baba ninalipwa mimi, ni mamako mimi, Mimi ni mamako hata kama wananilipa.
Kandi buriya mbabwiza ukuri kw'Imana, iyo umuntu yonka amashereka ya nyina, hari ikintu uza wumva, hari ikintu Mose yakaza yumva, kubera ko yarezwe na nyina, hari ikintu yariko yumva, ariko icyatumye biba byose, Imana yari yaremeye Mose kugira ngo azagire icyo akoze mu gihe ciwe.
Na niwaambie ukweli ya Mungu, mtu anaponyonya maziwa ya mamake, kuna kitu unasikia, kuna kitu Musa alikuwa anasikia ndani yake, maana amelelewa na mamake, kuna kitu alikuwa anasikia, lakini kilichosababisha Musa, Mungu alikuwa amemkubali Musa ili afanye jambo wakati wake.
Haleluya!
Haleluya!
Atukuzwe aliye mbinguni.
Atukuzwe Kristo, Atukuzwe milele.
Atukuzwe aliye mbinguni. Haguruka sha.
Simama.
Ibintu kera numvishe ko bimanuka.
Nasikia vitu vinashuka. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya.
Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Haleluya. Ariko muri tayari?
Je, mko tayari lakini?
Waweza tuma neno
la uzima libadilishe yote,
hata usiyafanye hayo yote bado nitaamini.
Hata
Hata usiyafanye,
hata usiyafanye hayo yote bado nitaamini.
Yeme dutereza haleluya zirindwi.
Haleluya. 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 Haleluya.
Zibaye zingahe?
Nne.
Zine. Dutere izindi zitatu.
Zingine tatu. Haleluya. Haleluya.
Hariyo haleluya imwe iziza ukaza ubona ni zagarazagara, hakaba indi iza imeze nka rutura. Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki sana.
Mose ngo akura,
Musa akakomaa
ngo afite umugambi mwiza w'Imana,
akiwa na mpango mzuri wa Mungu.
Ngo bukeye ngo asanga ubwoko bwabo ko burarenga.
Baadaye Akakuta ukoo wake unateswa sana.
Umuntu utagira ishaka ry'inzu y'Imana,
Mtu asiye na shauku ya nyumba ya Bwana Ana shauku ya nini kweli?
ese agira irihe shaka? Umuntu utazumva ubukirigitwa bw'ishaka ry'inzu y'Imana,
Mtu ambaye asikie akiwa na shauku ya neno la nyumba ya Bwana.
Umuntu utagira ishaka rya korali, Umuntu utagira ishaka.
Mtu asiye na shauku ya kwaya.
Ariko nimba ari ikintu ngira ibintu bibiri mu buzima bwaje ngira.
Nina vitu mbili katika maisha yangu ninavyo.
Nanga isasu mu buzima bwaje.
Nachukia risasi katika maisha yangu.
Nubona bararashe turi kumwe, uzomenye kuri wenyine, Sindimo.
Ukiona wamepiga risasi tukiwa pamoja, ujue uko peke yako tu. Mimi siko pale.
Ngira ubwoba.
Nina woga mingi sana.
Kandi uko ni ukuri kw'abakristo.
Na hiyo ni kweli ya Wakristo.
Ariko umuntu ushatse kuzana akajagari mu ikanisa,
Lakini mtu anataka kuleta fujo kanisani,
ni ukuri ko Imana iza numva nomuhitana kandi Murebe uburyo ngana.
hakika huwa nasikia naweza pita naye. Na muangalie vile nilivyo.
Ariko iyo umuntu azanye akajagari mu ikanisa, ni ukumutondagira, kuko ntarimwo Yesu.
Lakini mtu akileta fujo nyumbani mwa Bwana ni kumkanyaga, Maana huyo haleluya.
Hata usiyafanye
hayo yote bado nitaamini.
Waweza tuma,
waweza tuma neno la uzima libadilishe yote.
Haleluya. Kwa amemnongonezea.
Bagicaga nibo aba bari bagiye kukwica.
Hawa ndio walikuwa wanataka kukuua.
Ngo akubiranye Umunyegiputa
Akashika yule Misri, akamzika katika mchanga, akamuua.
ngo amuhamba mu musenyi, ngo yanga kwitwa umwana wo kwa Farawo,
Akakataa kuitwa mtoto wa msichana wa Farao ili aokoe taifa lake.
ngo yemerwa guhakirwa ubwoko bwawe, Ngo amare kumunika,
Baada ya kumuua Akatoroka akaenda.
aracika aragenda. Titwavuga ngo amen.
Si tuseme amen.
Ngo agere iriya y'Akagera,
Alipofika huko alikokuwa anaenda, wakati anachunga kondoo,
igihe aragira intama, ngo abona ikintu ko kirasha ntigishira, ngo atambikishwa no ku kirere.
akaona mtu unachomeka hauchomeki, Akaenda kutazama.
Imana mu ijuru iravuga ngo Mose we, kwetura inkweto zawe ngo aho ugeze
Mungu akasema, Musa we, vua viatu vyako mahali unakanyaga ni patakatifu.
Ngo Mose aravuga ngo ese ni Imana iravuga ngo ni wowe natoranyije wosha kugirira Abisiraheli neza.
Musa akauliza ni nani? Mungu akasema, ni wewe nimechagua kwenda Kutendea Waisraeli vyema.
Ndakwemeye Mose we, Ndakwemeye.
Na kukubali Musa we, Nimekukubali na nitakukubalisha watu pia.
Kandi nzakwemeza n'abantu. Reka nkubwize ukuri kw'Imana.
Acha nikwambie ukweli ya Mungu.
Imana nikwemera, izakwemeza n'abantu.
Mungu akukubali, Tafanya wengine wakukubali.
Reka kwiyemeza abantu.
Hata kujifanya watu wakukubali.
Wewe mera Imana.
Wewe kubali Mungu tu.
Imana ifite inshingano zo kwemeza abantu.
Mungu ana jukumu la kukubalisha wengine.
Mose aramubwira, ndakubwira ibintu bibiri, Mfite problème.
Musa akamwambia, takwambia vitu mbili. Nina shida.
Problème nyabaki?
Shida gani?
Hari abantu Imana izihamagara bagatanga shida.
Kuna watu Mungu anaita wanapeana shida.
Mose yaramubwiye ngo sinzi kuvuga izamema gusa.
Mungu akamwambia mimi ni kigugumizi.
Imana yamubwira ngo se ninde uzutera uburagi?
Mungu akamwambia nani anafanya awe bubu?
Imana ati ni wewe.
Mungu ni wewe.
Aho none None ngire gute?
Sasa nini? Sasa nifanye nini?
Wewe nakugize uzumemaguza,
Wewe nimekufanya kigugumizi, lakini mkubwa wako Aroni
ariko mukuru wawe Aroni niwe mugabo nahaye kuvuga neza.
Ndiye mzee nimepea kuongea vizuri.
Nzoza mvugana nawe,
Nitakuwa naongea na wewe, wewe ongee na Aaron, Aaron aongee na Israeli.
wewe uzuvugane na Aroni, Aroni avugane na Isirayeli.
Amen.
Imana iyo yakwemeye, Ntizayita ngo uramemaguza.
Mungu Akikukubali tu. Hashughuliki kama wewe ni kigugumizi.
Imana iyo yakwemeye ntizireba ngo uri umukire.
Hapana. Mungu akikukubali tu, angaliwe ni tajiri.
Imana iyo yakwemeye ntizireba aho ukomoka.
Mungu akikubali, atazami mahali unatoka.
Imana izigukura iriya ikakuzamura, ikakwicazanya n'ibikomangoma.
Mungu anakutoa huko, anakupandisha, anakuketisha na wakuu.
Yemwe ndeke gutindaho, nje gutindaho nashatse
Niache kukawia pale mahali nimetaka sana.
ngo igihe cyo guhaguruka kiragera, naho nakeneye kuvuga.
Wakati wa kutoka ukafika. Ni hapo nimetamani kuongea.
Arababwira ngo ejo mu gitondo ngo abantu, umuntu wese ngo afate umwana w'intama wubake, kandi ngo nimuja kuwurya ngo muwurye mukwesa inkweto muhagaze, kandi ngo muwurishe isogo.
Kwambia kesho asubuhi kila mtu achukue mwana kondoo amchinje. Na mkikuja kukula, mkule mkiwa mmevaa viatu. Tena mkule na chakula kichungu.
Inyama n'isogo
Nyama na mboga chungu ni vitu haviambatani sana.
ni ibintu bidahuye, ariko Imana irababwira ngo uyu mugoroba murarya ibintu bidahuye, muravanga inyama zokeje
Lakini Mungu akawaambia, jioni mtakula vitu tofauti sana. Mtachanganya nyama za kuchomwa
muzisome zisogo,
na mboga hizo chungu, na mvae viatu miguuni.
kandi mwambara inkweto mukwete. Mu rukerera ndakora jenoside mu gihugu, nimara muzaba muhaguruka mugende.
Asubuhi na mapema nitafanya genocide Egypt. Nikimaliza msimame mwende.
Nico kimenyetso ca nyuma kizobereka ko Farawo agiye kubareka.
Niyo ishara itasema kwamba Farao anawaachilia.
Mu gitondo abana b'imfura barapfa, ngo buje guca Farawo arabwira Mose ngo genda, Imana yarakwemeye, jana ubwoko bw'Imana muje gukorera Imana.
Asubuhi watoto wa kwanza watakufa wote. Kulipokucha, Farao akamwambia Musa, endeni. Mungu amekukubali wewe. Enda na ukoo wa Mungu muende kumtumikia.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya! Baragenda bagera ku nyanja.
Kaenda. Wakafika huko baharini.
Naho nakeneye kuvuga, iyo Imana yakwemeye hari abanebwe baza bagupinga, hari abagabo b'abanebwe, hari abagore b'abanebwe batazabemera abapasiteri babo, batazabemera abavugabutumwa.
Ni hapo nimetamani kuongea. Mungu akikukubali hakuna anayempinga. Kuna watu wadhaifu, kuna wanawake wadhaifu, hawakubali wachungaji wao, hawakubali wainjilisti.
Oya, yaceceka, Imana izabemeza.
Nyamaza tu, Mungu atawafanya wakubali.
Titwavuga ngo amen.
Amen.
Tuseme amen.
Hata usiyafanye
Hayo yote bado nitaamini.
Haleluya!
Haleluya.
Canire, mucanire mu izina rya Yesu.
Waweza tu maneno ya uzima libadilishe yote.
Hata usiyafanye,
Hata usiyafanye hayo yote bado nitaamini.
Zamura icubahiro c'Imana. Haleluya!
Haleluya.
Ngo bagere ku nyanja babona ingabo Farawo yamakora ku basore,
Walipofika baharini, Farao naye ameguza jeshi lake, mafarasi na magari zake.
amafarashi n'amagare. Imbere hari inyanja itukura, hepfo hari umusenyi, ruguru hari imisozi.
Mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, kando kulikuwa na milima refu.
Ni ukuvuga ngo hari mu butayu mu gacikana.
Kusema ilikuwa mahali pabaya.
Nkunda Imana ntizicibwa inzira, irihagije yonyine.
Napenda Mungu, maana yeye atengeneze njia, yeye mwenyewe anatosha.
Ngo arangize Mose atangira kureba abagabo b'abanebwe baraha.
Musa alipomaliza akaanza kuangalia waume wadhaifu,
Abagabo ngo batangira gukora utunama.
wakaanza kufanya tu mikutano pale.
Titwababwiye twakaza dukurikira ikirage.
Si tuliwaambia jameni, tulikuwa tunafuata huyo mtu hata hajui kuongea.
Imana yabuze undi mugabo
Mungu alikosa mume mwingine mwenye anajua kuongea, waongee kweli.
muzima uzi kuvuga bovuga, dukurikiye ikirage.
Tumefuata mtu kigugumizi.
Ngahweka ngo batora abagabo babiri ngo baraza.
Nawe sasa wakachagua waume wawili, wakaja kwambia, mbona umenyamaza?
Aramubwira ngo se ko wacecetse, twabona ingabo za Farawo, twabona inyanja, turazamuka imisozi, turamanuka mu kibaya.
Si unaona jeshi la Farao? Unaona bahari? Tutapanda hii milima ama tutashuka kule chini?
Mose ngo ntiyagira ijambo abasubiza, ngo arabahunga, ngo yigira imbere.
Musa hakuwajibu neno, akapotea kutoka kwao, akasonga mbele kidogo.
Mose inyigisho za Bibiliya zivuga ngo iyo atera intambwe aje ku misozi,
Biblia inasema kwamba Musa angepiga hatua kwenda milimani, Mungu angetengeneza njia kule.
ngo Imana niho iba yaracira inzira. Ngo atere intambwe yegera inyanja, ngo agere ku nyanja abaza Imana ngo ese abagabo ntibababona ko babasha kuntera amabuye?
Akapiga hatua kukaribia bahari. Alipofika baharini, kauliza Mungu, je, si unasikia vile watu wanapiga kelele nyuma yangu?
Imana yamubwira ngo none niki gitumye untakira Mose we, ufite iki?
Mungu akamwambia, sasa mbona unanililia Musa? Una nini? Nina fimbo yangu.
Iyo ngiyo yitunge kuri ayo mazi, amazi ureba igitangaza kimwe.
Hiyo sasa ekelea juu ya maji, alafu angalie muujiza wa Mungu. Alipoinua fimbo juu ya maji, bahari moja ikapanda, pande ingine nayo ikashuka, mahali pakakauka.
Inyanja ngo irazamuka, ayandi ngo aramanuka, ahantu ngo harumuka. Ba bagabo bari bagumutse, ba bagabo bari basase, niba bituriyemo mbere bama bavuga ngo nimuze twirukanka ibintu biciyeho, ngo baragenda ngo bambuke.
Wale walikuwa wameanza kulalamika, wale walikuwa wamejifanya kichaa, ndio waliingia wa kwanza. Wakasema, mkuje tukimbie jameni. Wakatembea. Walipovuka ng'ambo, Musa ndiye alivuka wa mwisho.
Mose niwe wambutse nyuma. Imana yamubwira ngo hindukira Mose we.
Mungu akamwambia, geuka Musa.
Mose ngo arahindukira, rambura.
Musa akageuka. Inua.
Akainua fimbo.
Inyanja irasubira irasubirana.
Bahari Karudi kawaida.
Ifarashi ngo n'uwihetse ngo byose bigwa mu nyanja.
Mafarasi na Yote ikakufia baharini.
Miriyamu ngo atera indirimbo.
Miriam akaimba wimbo. Haleluya.
Miriyamu ngo araririmba.
Miriam akaimba.
Aravuga ngo ifarashi ngo n'uwihetse Uwiteka biroshe mu nyanja.
Sema farasi Mungu amewaweka baharini.
Ngo batangire reka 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 utasaza ibintu ngo atangire gusirimba.
Alipoanza kuchezea Mungu tu, wale waume walikuwa wamejifanya pale nyuma.
Abagabo bari basaze hariya bose ngo agire gutya mu gisirimba asanga basaze.
Musa akiangalia vile kwa mchezo ile, Akakuta ni wao wa kwanza.
Akaza abaza Aroni.
Anauliza Aroni,
Uriya ni Saratiyeri uriya?
Na yule si ni fulani?
Nawe kera arasaze. Saratiyeri wari Ni ukuri kw'Imana Abantu bose batugambaniye.
Naye sasa ameanza vipi kuimba? Hakika ya Mungu wa mbinguni. Watu wote wametupigania.
Iyo Imana itugiriye neza.
Mungu akitutendea mema.
Nibo ba mbere baza badufana.
Ndio wa kwanza wanatushabikia.
Nibo ba mbere baza bakoma amashyi.
Ndio wa kwanza. Haleluya. Amen.
Ariko Daudi we, Daudi we, ariko Daudi tuzomubwira bite?
Daudi, tukufanyie nini jameni?
Reka umutima mubi.
Acha moyo mbaya.
Yesu nawe yokwemera. Reka umutima mubi.
Acha moyo mbaya.
Yesu yokwemera nawe.
Yesu anaweza kukubali pia nawe.
Titwavuga ngo amen.
Tuseme amen.
Nawe Yesu aracagufitiye icyizere.
Nawe Yesu bado anaweza kukuamini.
Nawe Yesu aracagukunda.
Nawe Yesu bado anakupenda.
Muzi igituma abantu bazatera haleluya ntibabikirize?
Mnajua kwa nini watu wanashout haleluya wengine hawapokei?
Ngo nimuzamure icyubahiro cy'Imana.
Mpandishe utukufu wa Bwana.
Ngo nimuhetse amaboko.
Muinue mikono juu.
Tukayahetsa.
Tunainua juu zaidi.
Akayikozaho.
Anashout haleluya.
Murabizi?
Mnajua?
Muzi igituma?
Mnajua kwa nini?
Nta dusengesho ukigira.
Hakuna tu maombi uko nato.
Ni ukuri kw'Imana. Ariko umuntu ufite amasengesho ntazabwira abantu ngo nyine wababwira bazamure icyubahiro.
Hakika ya Mungu. Lakini mtu aliye na maombi, Unaweza waambia wapatie Mungu utukufu, Lakini usiwasihi sana, maana utukufu wa Mungu iko ndani moyoni mwa mtu Na Mungu anayetumikia.
Ntukabinginge cyane. Icyubahiro cy'Imana kiba mu mutima w'umuntu Imana ibakorera. Hari abapasiteri bamwe nabonye kuboneka ahantu bamwe nari ntuye iriya.
Kuna wachungaji wengine nimeona Mahali nilikuwa naishi kule,
Aragenda ava mu bintu byo gusenga.
Akaenda kwa vitu vya kuomba, Akabaki na msalaba.
Yamasigarana umusaraba. Ndaza ndamubwira.
Akatoka. Nilikuwa namwambia, Takunywa maji jameni.
Uranywa amazi sha. Kurikorera umusaraba gusa nta masengesho.
Unabeba msalaba bila maombi.
Ngwino tuje mu mahombi.
Kuja tuende kwa maombi.
Ay, ngo reka reka ngo twebwe.
Acha.
Yaratangiye ko kuzana agakada.
Alikuwa ameanza kuleta kitambi kidogo.
Urabona ngo twebwe abanyamasengesho baje gusenga.
Unaona sisi Waombezi waende wakaombe. Haleluya.
Ameni, Yesu yupo.
Ni kweli Yesu yupo, tunatangaza yupo, tumeona kazi zake.
Ariko ndanezerewe ko apotre yewe. Jameni, Yesu yupo.
Ai,
Ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Aranga.
Akakataa.
Araruha nyine aja iyo abandi bari mu kusha.
Akaenda huko kwenye wengine wanaenda pia.
Amara agahaguruka hano imbere.
Alafu anasimama hapa mbele.
Ngo duheze Imana ishura.
Tumpe Bwana utukufu.
Bakristo bakamamureba bakamuha.
Wakristo wanamwangalia tu.
Haleluya.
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 Reka za haleluya.
Achana na hizo haleluya.
Genda uje gusenga Imana.
Enda ukaombe wewe. Haleluya.
Ah! Reka mbabwize ukuri.
Acha niwaambie ukweli.
Iyo Imana yakwemeye.
Mungu anapokukubali, Anakupeana kwa wengine.
Izigupasa abantu. Iyo Imana mufitanye connection.
Yeye kama mna upatano, Watu wanakubali pia.
Ayi, abantu basabemera. Tuburane.
Usipigane.
Reka Imana yiburanire.
Mungu apigane mwenyewe.
Umuririmbyi yararirimbye.
Mwimbaji aliimba.
Reka Imana
Yiburanire.
Acha Mungu ajipiganie mwenyewe.
Ureke Imana.
Mureke Imana yirwanirire.
Wacha Mungu ajipiganie mwenyewe.
Urugamba si urwanyu.
Maana vita sio yenu.
Wicecekere zirwanirira.
Wewe nyamaza tu, atajipigania mwenyewe.
Amen.
Mungu anapokaribisha mtu, hakuna kigumu kufanya.
nta gikomeye dukora. Oya, Imana izibikora yonyine.
Mungu anafanya mwenyewe.
Barambutse ngo bigire imbere, abagabo b'abagumutsi bama bakora inama.
Wakavuka. Waliposonga mbele, waume wengine wakafanya mkutano.
Sese ko tugize iminsi tutarya inyama,
Mbona tuna siku nyingi hatukuli nyama?
kandi iriya twakaza turya kudushito,
Na huko tulikuwa tunakula tunyama.
Kandi twakaza tujabura ubunyama.
Mbona?
Buriya ni ukuri kw'Imana apostle, abo bagabo ntibazoshira ku isi kugeza Yesu aje.
Hakika Mungu mtume. Hawa waume hawataishi duniani hadi Yesu arudi.
Abagabo bagumura ikanisa baza barigumura gutya rigasa, ariko iyi Imana yakwemeye izivuga ngo nyirasa umukozi waje mwiza,
Waume wa kuasi kanisa. Wanafanya kanisa watu wanaasi. Lakini Mungu anapokukubali tu. Ninaona mtumishi wangu mzuri pale.
bamagira ngo hwi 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 hwi.
Wanafanya hivyo, wanachenga chenga.
Murabizi amakuru aza atindi akiri mu bagabo,
Mnajua habari zinakawia zikiwa kwa waume.
ariko iyo ageze kuri ba mama
Lakini zikifika kwa kina mama inakimbia zaidi ya upepo.
aza yiruka kurusha umuyaga. Ni ukenera ko inkuru yawe igenda neza, yitamika umumama umwe amaze urebe ngo inkuru iriruka.
Ukitaka habari yako itembee vizuri, pea mama mmoja. Uangalie vile itakimbia.
Bama bavuga ngo turashaka inyama, turashaka inyama, turashaka.
Wakasema tunataka nyama, tunataka nyama, sisi tunataka nyama.
No, Mose yaca mu ngando, abana ngo inyama, abagore ngo inyama, abagabo ngo inyama.
Musa akipitia pale katikati yao, watu wanasema nyama, wamama nyama, wanaume nyama na watoto.
Mose aja kubaza Imana, ese ko abana n'abagore bagumutse, hari abagabo babagumuye, ariko ugende ubabwire ngo bazarya inyama zizoza zibatunguka mu mazu.
Musa akaenda kuuliza Mungu, watoto na wamama sijui vipi? Kuna wanaume wamewafanya hivyo, lakini enda uambie hivi, watakula nyama zakuwa zinatoka kwa mapua.
Imana nyiribihe, Imana iyo yakwemeye izi kwemeza n'abantu.
Mungu naye, Mungu akikukubali tu, na wengine wanakukubali pia.
Imana yabwiye Mose, ibwira Mose ngo mu bagabo babayeho n'abazabaho nta wundi muntu tuzovugana ku kanwa n'akandi ukuye wowe gusa.
Mungu akumwambia Musa, ambia Musa, Musa, kwa wale waume wataishi wanaoishi, hakuna mwingine tutaongea hivi kama wewe, ila wewe tu.
Umunsi umwe Mose aragumuka, ariko Mose yagiraga authority, yamayibwira ngo ibintu byo kuvugana ku kanwa ntankubona ndabyanze, manuka umanuke cyangwa unjane tubonane.
Siku moja watu Musa naye alikuwa na mamlaka, akasema vitu vya kuongea sitaki, nataka nikuone sasa. Ushuke ama unichukue mimi nikuone.
Imana ibwira Mose ngo wasaze sinzamboneka, kakakakakaka ndakubona, kakakakaka ndakubona.
Mungu akamwambia Musa, lakini umekuwa nini? Mimi huwa sionekani. Musa akaongea akaongea, nitakuona.
Haleluya!
Haleluya.
Imana itazayita ku buraga, Imana itazayita ku memaguza kwacu, Imana itazayita mu ntege nke zacu.
Mungu ashughuliki na udhaifu wetu.
Imana iramubwira ngo Mose we, kubera kumbwiye amakuru nkunze, ugende uje mu mabuye nkubwire, uhagarare hagati y'ubusate bw'amabuye bubiri, numara ndaza kwiyereka kuko nabigusezeranyije Mose we.
Mungu akamwambia Musa, we, maana umeniambia habari napenda, uende upende kule kwa mwamba, usimame katikati ya vipande mbili za mwamba, baadaye nitakuja nijionyeshe kwako kama vile nimeagana nawe.
Mose ngo arazahagarara hagati y'abasate bubiri, ngo ategereza patro wiwe ko amanuka.
Musa akakuja akasimama katikati ya mawe mbili, akangoja Petro apite.
Patro mu kanya ngo aramanuka, ntiyamweretse ku maso n'amaso, imwereka irugu gusa.
Baadaye akashuka mkubwa wake. Hakumuonyesha sura yake, akamuonyesha kisogo.
Mose aravuga ngo none nkubiswe n'inkuba, mbonye Imana n'amaso abiri.
Musa akasema sasa imekuwa nini? Nimeona Mungu na macho yangu.
Imana tumva ai urambonye wowe ubonye irugu.
Mungu umeniona wewe, umeona mgongo kweli.
Ngo agere mu Bisiraheli, abagabo n'abagore ngo noneho uhuye n'iki noneho?
Alipofika kwa wana wa Israeli, wanawake na wanaume walikuwa wanafunga macho. Umekutana na nini jameni?
Mose Imana yari yaramwemeye ngo imare mutamika Abisiraheli, irababwira ngo namwe mumwemere.
Musa. Musa alikuwa amemkubali. Akaonyesha Waisraeli, akamwambia nanyi mumkubali pia.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya! Titwavuga ngo amen.
Si tuseme amen.
Ndatinze
Nimekawia.
ntakundi nari mbakumbuye, kandi gasimbwiriza ngo nsige ejo sinzi ko ndamuka.
Nilikuwa na wamisi. Na sijui maana kesho sijui nitamkaje.
Mwokumva ko impanda yavuze mu kanya.
Mnaweza sikia tarumbeta imelia tukaenda.
Titwavuga ngo amen. Urashaka kwemerwa?
Unataka kukubaliwa na watu?
Abantu barasaza ubu nyine,
Watu siku hizi wamejifanya kichaa.
ibikomo 23, igipeta kingana n'umutwe w'umuntu,
Wanavaa pete kubwa kama kichwa cha mtu.
izuru akaritobora, agatobora amatwi yose, agashiraho igufuri ringana gutya, yarigenda rirereta.
Anatoboa mapua. Anatoboa masikio yote. Anabeba kufuli kubwa namna hii. Inaenda ikining'inia tu.
Ntibazokwemera habe n'iyo uzosha.
Hata ufanye nini hawatakukubali.
Haleluya!
Haleluya.
Ariko reka nkubwire ibanga we, kugira ngo wemerwe n'Imana, ijambo ni rimwe gusa, ni ijambo ry'Imana.
Kisha nikwambie siri jameni. Ili ukubaliwe na Mungu, neno ni moja tu. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu tamu sana. Mungu ni mtamu. Ndio hili neno la Mungu
Imana
ndilo inakubalisha watu Mungu.
muririmbyi yararirimba neno la Mungu tamu,
Mwimbaji akaimba akasema, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu,
Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, ni tamu sana.
tamu sana neno la Mungu.
kulihubiri ni tamu.
Ni tamu kulisikia, ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana.
Neno la Haleluya!
Haleluya.
Amen.
Fanya ni neno la Mungu tu linatuongoza.
Ijambo ry'Imana rizarituyobora, rikakubwira ngo reka, reka.
Nakwambia acha pale, acha hapa pia.
Mbabwize ukuri kw'Imana, nta muntu wokwambara mini ngo yerekane akabutura k'imbere, uwo muntu ngo abe ariko aragendana n'Imana.
Niwaambie ukweli wa Mungu. Hakuna mtu anaweza vaa mini skirt aonyeshane panti. Huyo mtu awe anatembea na Mungu.
Imana iba yaramugaye, iba yaramutaye.
Mungu amemtupa mbali.
Nta muntu wokwambara mini ngo yerekane ubusa bwe, ngo uwo muntu ngo abe akihakorera Imana.
Hakuna mtu anaweza vaa mini skirt aonyeshane uchi wake. Huyo mtu awe anatumikia Mungu.
Ntabyihuduma, ntaby'amahimba y'ubunyine ngo yaye ngo ijuru ngo rizojamo, ngo Imana niyo imenya imitima.
Hajui huduma, hajui maombi, hajui mambo ya kusema Mungu anajua moyo.
Turayizi, turayizi. Nta muntu wokwambara ubusa ngo avuge ngo ariko araja mu ijuru.
Tunajua tukivaa uchi huyo mtu anaenda mbinguni kweli?
Abanyamahimba gusa babashekerere, babashekerere, ibintu biracika, ntibatera amabuye.
Uongo mtupu.
Reka, reka, reka. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mwari mukeneye ngo nze mbabwire ngo mugiye hanze,
Nataka niwaambie mnaenda ng'ambo, mpokee process katika jina la Yesu.
ngo nimwakire dosiye mu izina rya Ngize imyaka 21 mba mu nkambi,
Nina miaka 2021 nikiwa kwa kambi,
kandi buri munsi zasenga ngo processus.
na kila siku huwa naombea process yangu.
Ntiwansanze mu nkambi ntimwayisekeye, hari yabaye se?
Si ulinikuta kambini na mkaombea haya? Kuna kitu kimefanyika kweli?
Ariko ndabarahiye ukuri kw'Imana, igihe nikigera mfite igifo, nanje izina ryanje bazorihamagara.
Lakini nawapia ukweli ya Mungu. Wakati ukifika, nina form hiyo. Nami jina langu liko pale.
Iyo ni processus ndimwo, ndakiranutse, kandi nitaja Amerika nzaja mu Kanono cyangwa mu Rurambo.
Hiyo ni process niko ndani. Na niko na haki pale. Na kama siendi Marekani, nitaenda Kanono ama Rurambo.
Yesu ahabwe icubahiro.
Yesu atukuzwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Ariko mureke twemerwe n'Imana ye, mureke tubwire abantu ko tuba mu ijuru, mureke ibyaha, abantu bihane, abantu bahindukire, twemerwe n'Imana, ni bwo Yesu azatunezererwa.
Lakini mwache tukubaliwe na Mungu jameni. Mwache tuambie Mungu watu kweli. Wacheni dhambi, watu watubu, watu wabadilike, tukubaliwe na Mungu. Yesu atatufanya wengine watukubali pia.
Dawudi we, Dawudi we,
Daudi. Daudi.
ibanza ureke gato ndangiriza kuri iri jambo.
Ngoja kwanza nimalizie kwa neno hili.
Ejo tuzokomereza.
Kesho tutaendelea pale.
Naringiye kuvuga Yeshuwa ariko reka musiga, ariko nzovuga kwemerwa n'Imana.
Nilikuwa nataka kusema Yesu lakini acha nisiseme leo. Lakini nasema kukubaliwa na Bwana.
Urashaka kwemerwa n'Imana?
Unataka Mungu akukubali?
Soma ijambo ry'Imana.
Soma neno la Mungu.
Urashaka kwemerwa n'Imana?
Unataka Mungu akukubali?
Senga.
Omba.
Urashaka kwemerwa n'Imana?
Unataka kukubaliwa na Mungu?
Ca bugufi.
Nyenyekea.
Ijambo rya mbere ryo kugira ngo wemerwe n'Imana
Neno la kwanza ili ukubaliwe na Mungu ni kunyenyekea.
ni uguca bugufi. Yesu yabwiye abantu, arababwira ngo se murashaka kuba abakuru mu bwami,
Yesu aliambia watu, je, mnataka kuwa wakuu katika ufalme?
ngo nimube abagaragu b'abandi.
Muwe watumishi wa wengine.
Yesu yagiraga ibintu biza bisetsa, ariko mbibwira yagaza asa nkaho ari nk'ikirara kandi ari umwana w'Imana.
Yesu alikuwa na vitu vilikuwa vinanichekesha sana. Alikuwa anakaa kama mtoto mpotevu na alikuwa mtoto wa Mungu.
Nariko mbibwira Dawudi, yamaza bicaye,
Akakuja akiwa ameketi.
yamaza n'amazi mu ibasi, ngo Petero ngo zana nkoze amaguru.
Akaleta maji na besheni. Petro, leta miguu nikuoshe.
Petero arashibuye.
Petro,
Yesu aramubwira ngo ndakoza.
Yesu akamwambia nitakuosha.
Nimba mushaka kubaha Imana, mushaka ko Imana ibemera, reka abanyu bakurute, reka kwishira hejuru, ca bugufi.
Kama unataka kumheshimu Mungu, kama unataka Mungu akukubali, acha wengine wawe juu yako. Acha kujiweka juu. Nyenyekea.
Nurangiza Imana izakwemera, ikwemeza n'abandi.
Baadaye Mungu atakukubali na wengine wakukubali.
Kanda da, kanda. Mana yaje komeza ala. Oh. Kime, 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 parade, salamari de ko, faya alala.
Dunia yote
Yote nzima, zaidi ya falme wote,
Zaidi ya wote makerubi na maserafi kila siku
makerubi,
wakisema
wakisema
takatifu, takatifu, makerubi, makerubi wanaimba
takatifu, takatifu, makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema takatifu,
wakisema takatifu, takatifu,
takatifu, makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema takatifu, takatifu, takatifu,
makerubi, makerubi wanaimba wakisema takatifu, takatifu, makerubi,